Bwana Yesu asifiwe tena, wandugu wapendwa na wandugu mnaotuangalia kila wakati tunapopandisha video zetu leo hapa kwenye studio na ni kwenye channel yetu ya YouTube, tunawashukuru na pia tunazidi kuwashukuru. Muzisambaze video hizi, muzieneze hasa hii video uieneze kote kote, usikose kuisambaza. Ni ujumbe mkubwa ambayo Mungu ametaka wana wa Kongo na dunia nzima ipate kufahamu haya, ipate kufanya nini? Ipate kufahamu haya, ipate kufahamu haya. Bwana Yesu asifiwe. Anayeongea hapa si mwingine ni mimi Joe Rashid kutoka hapa kwetu Australia. Ninashukuru Mungu kwa sababu bado tungali sawa na sisi hapa. Sasa ujumbe wangu ambao ninakwenda kuongelea leo ni juu ya Rwanda, ama naweza nikasema unabii juu ya Rwanda. Unabii juu ya Rwanda, ijapo kuna taifa lingine ambalo limeguswa katika unabii, lakini lengwa zaidi sana ni Rwanda. Rwanda ndo analengwa kwa unabii huu. Sasa nilikuwa kwenye maombi siku moja. Nilipokuwa kwenye maombi nilianza kumuona ni Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Yoweri Museveni wa Uganda. Nilimwona anaanguka chini, lakini kuanguka kwake chini alikuwa anahitaji msaada ili asimame, lakini hakuweza kusimama kwa sababu nilimwona kuna mtu mwingine ama kiumbe kingine cha rohoni ambacho kina maumbile ama muonekano kama mwanadamu, lakini ana mabawa, niseme malaika. Anankanyaga Yoweri Museveni. Alipokanyaga Yoweri Museveni, alitamani kuanguka kusimama Yoweri Museveni, lakini hakuweza kusimama, akaanguka kabisa. Baada ya hapo sikuwa na uelewa kwa nini Mungu anionyeshe Yoweri Museveni anaanguka na anakanyagwa, anataka maana anatamani asimame, lakini hakuna jinsi ya yeye kusimama. Baada ya hapo nikaona magari mengi ya wanajeshi. Magari mengi ya wanajeshi yalipokuja, katoka kama vile wanajeshi wanavyokwenda kwenye mavita. So tunajua pilika pilika zao, mbio mbio na makamandi meti zao, vile vile wanashuka kwenye gari haraka haraka vile vile. Wanajeshi waliposhuka haraka haraka, wanajeshi nikaona wanaenda mahali na mahali, lakini pia baada ya wanajeshi kushuka kwenye magari, nikaona maana hao waliokuwa wanashuka kwenye magari ilikuwa ni muonekano wa kivita. Nikaona baada ya hapo nikaona masanduku ya watu waliokufa ni mengi, mimi sikuweza kuhesabu haya masanduku. Na nikaona wanajeshi wanajipanga upande huu na upande huu na masanduku yako katikati, na wanajeshi wanayapatia saluti kwa heshima ya kijeshi, kimaanisha kwamba waliokufa ni wanajeshi wenzao. Na walikufa wapi? Walikufa katika vita. Nilikuwa sijaelewa chochote, nikaendelea kuomba. Nilipoendelea na kuomba, nikaona, najua ilikuwa saa 9 za mchana na dakika 22, tena nikaona wanajeshi wameangusha tembo na kumchinja, wakankata huyo tembo shingo. Sote tunajua tembo ni nyama kubwa katika ni nyama kubwa katika pori. Yaani ukisikia tembo wasikia nyama kubwa sana, mwenye nguvu kabisa. Huyu tembo akaanguka, akakatika shingo. Wakati niko na kushangaa hivyo, najiuliza tembo ameanguka, amekatwa shingo. Baada ya hapo nikaona rais anayeitwa Rais Paul Kagame, Rais Paul Kagame wa Rwanda. Nilipomwangalia Paul Kagame nikajua sura yake, urefu wake, analindwa vile vile anavyochungwa na wanajeshi. Lakini nilipomwangalia tena nikaona Paul Kagame ana jicho moja, jicho la upande wa kulia, wa kushoto, yani mkono huu wa kushoto, upande huo jicho limeshatoboka, ana jicho kabisa. Nikaendelea kuangalia, nilikuwa bado sijaelewa haya yote, kwa nini Mungu anataka kuniambia haya yote. Baadaye aligeuza kichwa chake nyuma hivi, nikaona nyuma ya kichwa cha Paul Kagame, nikaona nyuma ya kichwa cha Paul Kagame kuna jicho na kuna kinywa. Jicho na kinywa. Nikashangaa, huyu sio Paul Kagame, huyo sio Paul Kagame namfahamu. Paul Kagame ana jicho moja huko mbele, lingine limeshatoboka, alishapasuka, lakini nyuma ana jicho na kinywa. Wakati naangalia nikaona lile jicho la nyuma limejifunga. Wakati naangalia nikaona kile kinywa kimejifunga. Kile kinywa kilipojifunga, akabaki huko nyuma mtu wa kawaida hana chochote, lakini mbele jicho limeanguka. Yaani akabaki Paul Kagame yule yule, lakini alikuwa na jicho moja tu la mkono huu wa kulia. Kisha nikasikia sauti, nimesikia hiyo sauti ikasema, nimemtuma malaika wangu kumwonyesha nabii wangu mambo yatakayokuwa baadaye. Nimemtuma malaika wangu kumwonyesha mambo yatakayokuwa baadaye. Labda waweza kujiuliza ukasema ya kwamba kama ni mambo yatakayokuwa baadaye, kwa nini watuambia? Nawaambie kwa sababu unabii ni kunena mambo yatakayotokea. Ndio maana ya unabii. Tusisubiri yatokee ndio tuseme nilisema. Lakini hata hivyo Mungu amenionyesha nione mambo yatakayotokea baadaye. Sasa baada ya kusikia sauti, yule malaika akaanza kunielewesha maono ya jicho moja kutoka kwa Kagame, kinywa kujifunga na jicho kujifunga. Akasema jicho lililopasuliwa ni serikali iliyoanguka. Na tumeona nani alianguka huko mbele, huko nyuma tulipotoka tumeona Yoweri Museveni. Akasema jicho lililopasuliwa ni serikali iliyoanguka. Serikali iliyoanguka tumesema ni nini? Ni Yoweri Museveni. Akasema tena jicho na kinywa cha nyuma ni nchi za mbali zinazomsapoti Kagame. Jicho ambayo nikwambia niliona iko na jicho nyuma na pia iko na kinywa huko nyuma. Akasema lile jicho ambalo niliona lilikuwa kwenye kichwa cha Kagame, lile kinywa ambalo niliona kilikuwa na kichwa, kilikuwa kwenye kichwa cha Kagame, inamaanisha ni nini? Ni nchi za mbali zinazo msapoti Kagame. Sasa akasema malaika akaendelea kusema, sasa kujifunga kwa jicho la nyuma na kinywa chake ni kukatishwa kwa msaada au misaada kutoka nchi za magharibi. Nilisema niliona Kagame ana jicho, niliona Kagame ana kinywa nyuma huko ya kichwa chake, Lakini ghafla vikajifunga vyote, vikapotea. Ile hali ya jicho na kinywa cha nyuma cha Kagame kujifunga tu na kupotea kwenye kichwa chake ni yali ama jinsi gani misaada itakavyokatishwa Rwanda. Kama alikuwa anapata mfano, anapata support ya bilioni ya dola ama milioni ya dola na vifaa vya bunduki, ila wakati inakuja, kuna wakati inakuja vitakatishwa. Na kwa sababu nchi za mbali zimekatisha msaada wake, hii ina maana urafiki umekwisha. Hawatakuwa kama hivi walivyo leo. Jicho limeng'olewa, ina maana ile support aliyokuwa anaipata upande mwingine wa jicho la Uganda hataipata kama vile alivyozoea. Kwa ajili ya hivyo support zake kubwa kukatika, Paul Kagame atabaki yeye kama yeye, Rwanda itabaki yeye kama yeye, kama Rwanda. Baadaye kutakuja utawala mwingine wa Rwanda ambaye utatawaliwa na Rais Muhutu. Baadaye huko mbele kutakuja rais atakayetawala Rwanda ambaye ni Muhutu. Sasa mimi kama mimi najua tunaongea na malaika, na unaweza ukawauliza swali na wakajibu na wakakuelezea pale ambako haujaelewa. Mimi kwa uelewa wangu nikamuuliza, nikasema hivi, ufalme au utawala unawakilishwa na pembe. Kisha akaniambia akasema, pembe au kiti ni utawala unaojionesha na kila mtu anajua, ila jicho na kinywa cha nyuma ni utawala unaojificha na kufanya jambo wasijulikane kama ni wao wanafanya. Mfano tunaona vyote M23. Kweli kweli M23 inaweza ikapata nguvu ya kuweza kupiga Kongo hivi? Rwanda tu, Rwanda yenyewe inaweza ikasimama na kuwa na kiburi na kupingana na nchi zingine hata nchi zingine za Afrika. Tumeona katika kawaida hii inasema kulingana na news hapa, alikuwa anajiviana na serikali ya South Africa, Africa DC. Eti anaweza kapigana kweli? Rwanda anaweza kafanya hivyo? Hapana. Kuna vikundi, kuna manchi ambayo yako nyuma yanapigana vita, lakini wakimweka Rwanda kama vile ngao, kifuniko, wao wasionekane kama ni wao wanapigana, lakini kiukweli ni wao ndio wanapigana. Baada ya kupata haya maelezo, malaika akaanza kunifunulia historia ya kundi linaloitwa FDLR or FDLR katika lugha ya Kifaransa wanaitwa FDLR, katika lugha ya Kiingereza naweza nikasema FDLR. Katika hii ni kundi, ni movement ya Wanyarwanda ambao wanaitwa Wanyarwanda wa Wahutu. Hii kundi inaitwa ama inajulikana kwa jina linalosema, malaika ananiambia yote, Interahamwe. Kundi la hilo jina inaitwa jina lingine la hilo kundi inaitwa Interahamwe. Hiyo Interahamwe ikiwa na maana tufie pamoja au tufanye kazi pamoja. Hilo kundi la Interahamwe liliondoshwa Rwanda baada ya mauaji mabaya ambayo yalitendeka Rwanda. Malaika ananiambia habari zote, niko naye katika chumba cha maombi. Nashukuru Mungu kwa hilo. Ananiambia sasa kundi hilo liliundwa baada ya mauaji yaliyotendeka nchini Rwanda, na najua 1994, maana amesema hapa 1994. Sasa wakakimbia Kongo, na walipokimbia Kongo au wakati huu ni Zaire na Rais Mobutu. Wakati wa Zaire rais alikuwa nani? Mobutu. Lakini ikafika mwaka wa 1996, malaika ananiambia Mapinduzi yalikuja ya kuondoa Mobutu, nao wakajiunga na Wamaimai na kundi la FDD CNDD ya Burundi. Sasa Burundi imeshapata amani kwa sababu Mobutu anatawala kule. Tunasoma nasoma kwa sababu nataka niende sawa sawa na vile malaika wa Bwana alivyoniambia, sitaki kwenda kinyume. Kama kuna vingine naongeza kama mifano tu, lakini nataka nisome exact ama exactly vile alivyoniambia. Akasema na Rwanda nayo itapata vita vikubwa ambavyo nchi za Afrika hazitaingilia kwa uharaka mzozo huo. Wakati huo Wahutu walio Rwanda na walio Kongo na Uganda na Somalia watakuwa pamoja na kusimamisha jina lao liitwalo Interahamwe lenye maana tufanye kazi pamoja au tufanye kazi pamoja. Wakati huu sasa watakuwa na kiongozi, naye atakuwa rais Rwanda. Malaika ananiambia watakuwa na nini? Na kiongozi, nao naye atakuwa rais wa Rwanda. Sasa kama vile Burundi iko na amani na Kongo leo, Mkongomani atakuwa na heshima Rwanda siku hizo. Kama vile Burundi iko na amani na Kongo leo, Mkongomani atakuwa na nini? Na heshima Rwanda siku hizo. Akasema tena, hakutakuwa vita kwa amani samani. Hakutakuwa vita na amani itadumu itokayo kwa Bwana. Amani ya Kongo ni mapinduzi Rwanda. Amani ya Kongo ni mapinduzi Rwanda. Malaika ananiambia, niko naye katika chumba changu cha maombi, ananiambia yote yatakayotendeka baadaye. Akasema yeye mwenyewe alisema hii misali, akasema wahenga walisema hivi, usinywe mchuzi kama hujajua ni mchuzi wa nyama gani. Usinywe mchuzi wowote, kwa sababu unaenda restaurant unakuta mchuzi tu nipe nakula. Akasema hakuna mtu awezaye kununua, awezaye kwenda kununua mchuzi asiyo ujua. Kwanza anajua mchuzi unatokana na nini. Malaika ananiambia. Akasema Wakongomani hawaombi kujua chanzo na mwisho wa vita, bali wanaomba amani, lakini kuna vitu vya kuomba kabla ya kufikia amani. Na ni kweli, wakati niko kwenye maombi, mimi sikuwa na kwenda kwenye maombi kuombea Kongo. No, no, no. Nilikuwa na mahitaji mengine tofauti na Kongo, lakini Kongo iko kwenye vita. Lakini nilikuwa na mahitaji mengine yanayohusu mahuduma, yanayohusu wagonjwa. Na kumbe Kongo ndio mgonjwa wa kwanza. Akasema tunaomba, tunakimbilia kuomba amani. Tupatie amani Mungu, tupatie amani Kristo. Kumbe kuna vitu vya kuanza kuomba ndipo amani ionekane ndani ya nchi ya Kongo. Aliposema hiyo point, nikauliza hapa kazi ya kanisa ni ipi? Baada ya kusema tunaomba vibaya, sasa sisi kama kanisa, kwa hayo yote aliyoniambia, tufanye nini kama kanisa? Akasema kwanza, kabla hajasema, nikaonyeshwa, nikaona bendera mbili zimeletwa na watu, kila mmoja anashikilia pembe yake. Walikuwa watu 8, kila bendera ina pembe 4 na kila mtu anashikilia pembe moja.
Watu nne bendera, watu nne bendera, wote in total walikuwa ni watu wanane. Sasa bendera ya kwanza ilikuwa ni ya Kongo iliyo safi sana. Nilipoona hiyo bendera, ilikuwa ni bendera ya Kongo iliyokuwa safi sana. Yaani sijawahi kuona bendera nzuri ya Kongo toka nchi nani, toka Kongo itwe Kongo. Na sijawahi kuona bendera safi ya nchi yoyote kama hii niliyoiona iliyokuwa mzuri sana. Ni bendera kubwa, imetengenezwa vizuri, niko sawa. Nimeipenda. Nimeipenda kabisa, ningekuwa na ile. Naitamani ile, hiyo ndio bendera ya milele ya Kongo. Lakini baada ya hapo bendera ya pili ikaletwa. Bendera ya pili nikaona ni nyekundu sana. Uwezi kujua kama ni bendera. Ni nyekundu sana na uwezi ukajua kama ni bendera. Akasema maana mimi sikuelewa kama ni bendera, akili yangu anajua, alikuwa anajua the way ninavyowaza, nikiwaza yeye anisha nijibu majibu. Akasema kila wakati nchi inapoua watu, damu ya watu umwangika kwenye bendera ya nchi yao. Kila wakati nchi watu wanapoua watu, kila wakati nchi inaua watu, damu yote inayomwangika katika nchi inamwangika kwenye bendera yao. Hiyo unayoona, yani ile nyekundu, ile unayoona nyekundu ni bendera ya Kongo ambayo imechafuka na damu, ambayo imechafuka na damu. Akaniletea andiko sasa, na nataka tusome ile andiko. Acha tusome hapa. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. 7:14 akasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Andiko likashuka hilo. Kumbe kunahitajika toba katika nchi ya Kongo. Maana swali kuwa sisi kama kanisa tufanye nini? Na nimekaonyeshwa bendera nzuri safi na ingine inachakaa na damu, ni nyekundu. Tupate kufanya nini? Kutubu dhambi, kujiosha. Kwa nini? Tunasonga mbele. Akaleta andiko lingine, kazi ya kanisa. Akasema kazi ya kanisa katika nchi ya Kongo, ama kazi ya kanisa kwa wakongomani wote walio even ndani ya Kongo ama nje ya Kongo, kwanza ni kuombea toba nchi ya Kongo, makanisa kufunga, kuomba toba juu ya damu zisizokuwa na hatia zilizomwangika nchini Kongo, juu ya damu zisizokuwa na nini na hatia zilizomwangika nchini Kongo. Unaona? Akasema kazi ya kanisa ni kufanya nini? Ni kuombea nchi ya Kongo toba kwa ajili kuna damu zisizokuwa na hatia zilizomwangika ambazo zilienda zikatawala katika bendera, bendera ikachafuka. Bendera ya nchi inapochafuka kwa ajili ya damu zisizokuwa na hatia ambazo zinamwangika ndani ya nchi, nchi inakuwa chini ya laana. Nchi inakuwa chini ya nini? Ya laana. Akaleta kipande kingine hapa cha swali, ni somo lingine hapa, kitabu kingine, akasema Isaya 1:18, akasema hivi. Isaya 1:18 akasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Akaniambia malaika.
Ya kwamba Kongo, makanisa ya Kongo yanayotumikia Mungu wa kweli, makanisa ya Wakongomani yaliyo even ndani na nje ya Kongo wanaomwabudu Mungu wa kweli, kwanza waombee Kongo msamaha. Tunakosea kuomba Kongo pale ambako tunaomba Mungu tulipatie amani, Mungu tupatie amani, tunashindwa kujua kuna mwangika damu zisizokuwa na hatia, kuna mwangika damu za watu wengi ambazo zinaleta laana katika nchi, na ili laana itoke, kanisa ilihitaji kufunga vifungo, kuomba na kutubu dhambi zao, na kutubu dhambi zao. Akasema hiyo ni kazi ya nini? Ya kanisa. Lakini akasema kwa upande wa wapiganaji wa wanajeshi wa Kongo, yeyote anaopigania nchi yake ya Kongo alielewi hili. Akasema hivi, wapiganaji wa Kongo, akaanza kusema bendera inachukua heshima na thamani na kuwakilisha nchi. Bendera inafanya nini? Bendera inachukua heshima na thamani na kuwakilisha nchi. Mpiganaji wa Kongo, mzalendo ama si mzalendo, alijui hili. Tanarudia kusoma hapa. Bendera inachukua heshima na thamani na kuwakilisha nchi. Mkitaka kuwa sawa, musiue watu wale wapiganaji. Mkitaka kuwa sawa, musiue watu wasio na hatia kati ya nchi aliyowapa Mungu. Kumbe Kongo ni nchi tuliyopewa sisi na Mungu. Lakini katika kuishi katika Kongo kuna vigezo ambavyo Kristo anataka sisi kuishi na kuvifanya upande wa kanisa na upande wa serikali. Usiue damu, usiue mtu asiyekuwa na hatia, kwa sababu unapigana vita mmeshinda. Na kwanza kukamata huyo, muue huyo, muue huyo, bake huyo, mfanyeni mabaya. Kazi ya mwanajeshi ni anapigana vita, adui anakimbia, make sure watu wote wamekuwa sawa. Baada ya hapo akasema tena, akasema hivi, tukifanya mambo haya, anasema na ukombozi unaotoka Sayuni utakuwa juu yenu, yani Wakongomani. Akamalizia hivi, amani ya Kongo yaja, amani ya Kongo yaja. Nitaishia hapo. Je, hivyo asamani, hivyo ndivyo Mungu alivyoiongelesha. Niko sio eti ni ndoto, niko hivi kama ninavyoongea na wewe kwenye simu, kwenye hii kamera, na ndivyo tulivyo, kama unavyoweza unavyokuwa unaongea na rafiki yako katika chumba fulani ama katika mahali fulani, ndivyo na mimi nilivyokuwa na malaika wa Bwana akanifundisha hayo, na kama kuna mengine tena tunazidi kuwaleteeni. Kwa hiyo tuzidi kufanya hivyo kama Bwana alivyotaka sisi kufanya, na tuzidi kutafuta uso wake, tusitoke kwake, kwa maana ameahidi hilo. Kongo amani inapatikana, itakuja.